Omba ndo Mungu ambacho anatujibu sasa hivi, maana dhuluma waga najibiwa kwa dhuluma, si umeelewa? Ukiona mpaka mchungaji analalamika, unajua hali ni mbaya. Ilifikia hatua sisi hakuna mtu akutusaidia, lakini tukamwachia nani? Tukamwachia Mungu. Kwa hiyo yaliyotokea jana ni sio kwamba yalikuja kwa bahati mbaya, yalikuja baada ya dhuluma sana kushindwa. Pili, Yanga Afrika vitu tushasema mapema kwamba Yanga Afrika kiwango kimeshuka, si kwa ajili ya mechi ile tu, kuanzia ile mechi ya mwanzo, mechi ya mwanzo ile waliocheza na wale wa Abeshi, mimi nilisema mapema kwamba Yanga viwango vimeshuka, kuanzia Pacome, Babu Aucho, Babu Chama, Babu Pacome, babu mwingine nani, Azizi. Maana Azizi wadogo zake wote wako Ulaya, yeye ndo alibaki peke yake. Kwa hiyo wale ni wazee wote waliobaki pale. Sasa wazee ukiwakusanya sehemu moja, alafu useme wakupe matokeo, uwaga wanachoka, mwisho siku unadhalilika. Nikawaambia hao ni maji ya jioni hao, akina Pacome napata goli moja moja, watu wakamtukana, huyu mchungaji hujui mpira, sijui mpira. Sijui mpira. Sasa hivi wanapiga simu wenyewe. Wanasema mchungaji ulisema. Sio kwamba ulisema na bado. Mimi nishakwambia Yanga atafungwa mechi nyingi zaidi. Atafungwa mechi ya mwisho ambayo ni ya tatu. Nilisema Yanga atafungwa mechi tatu, kafungwa mechi mbili, bado mechi moja. Akishafungwa mechi moja na sisi tumefunga mahesabu. Maana yake ni nini? Bingwa wa NBC mtarajiwa Simba Sports Club ambaye ndio anaongoza ligi kuu, ambaye sasa hivi tunakaa sehemu yenye baridi mno.
Alama moja lakini mchungaji.
Hata kama ni magoli, sija mwaka jana tumeshindwa kupata nafasi ya pili kwa sababu ya magoli. Safari hii tuna pointi moja. Sisi hatutaki pointi nyingi. Yaani akipoteza moja tumwache na nne tu. Maana yake Simba tunaenda kuchukua ubingwa wa NBC mapema sana. Kwa aina ya Simba tulionayo. Hivi Simba mwaka huu hata nikwambia upange, utaweza? Simba ya mwaka huu haina Kagoma. Simba ya mwaka huu haina mtu mwingine ambaye yuko benchi. Unajua ni nani huyo? Unajua ni nani huyo? Ateba. Hayumo.
Anaanza Mukwala.
Kuna mtu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Mashaka. Florentine Mashaka. Yuko benchi. Kuna mtu mwingine anaitwa Hamza, yuko benchi. Hawapo wote hao. Kuna mtu anaitwa Shabalala. Hayuko benchi. Kuna mtu anaitwa Manula. Kuna mtu mwingine anaitwa nani? Mtu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Ayubu. Naye yuko benchi. Na kuhesabia moja moja ili kujua. Sasa Simba inayocheza sasa hivi ni Simba B.
Simba A.
Yeah, Simba B. Simba A imepumzika na tumewacha wale kwa sababu maalum. Sasa niambie Simba hii B inavyosumbua sasa hivi, wewe unategemea hali itakuwaje? Alafu wakati tukapoacha msimu mpya au kipindi cha dirisha dogo, hapa juu akianza Elia, alafu Deborah akaenda namba 8. Alafu ikitokea bahati mbaya na huyo wanayemsema huyo si nani akaja namba 10. Alafu huyo namba 9 alafu Kagoma hao yashapona kaka. Kwa hiyo tuna Simba ambayo ina kikosi kipana. Ili kujua kwamba Simba sisi tuna kikosi kipana, angalia jana. Yanga hawana kikosi kipana. Jana waliingiza maforward wote. Nje aliyebakia hakuna. Wote waliingiza. Lakini walipata goli hili, walipata goli moja. Maana yake ni nini? Simba Sports Club kwa mwaka huu itakuwa na pointi nyingi na itakuwa na magoli mengi. Kwa sasa hivi sisi ndio tuna magoli mengi. Yoyote ambayo tuko naye sawa, sisi bado tutaendelea kuwa juu, maana tuna magoli mengi zaidi. Mbaya zaidi au nzuri zaidi, uongozi wa Simba uko kimya, washabiki wa Simba wako kimya, yani kama vile hakuna tukio kama lile limetokea vile. Maana yake jua ni nini? Hawa watu ni wakubwa, hawa ndio namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni timu kubwa, ndio maana ikapewa tunzo ya washabiki bora. Nyie mjaelewa maana. Yaani wao kusema kwamba hii timu inastahili ipate tunzo ya washabiki bora, inamaanisha kwamba ndio timu ambayo ina uvumilivu alafu ina furaha ya kiasi, tofauti na wenzetu. Wenzetu tu jana washaanza kumpigia mahesabu kocha. Hivi anahesabiwa mechi hapa kwamba mechi inayofuata kifungwa anafukusha virago. Jana yeye anarusha na maneno yeye na nani? Na bosi wake. Mimi sijasema engineer, na bosi wake. Sasa sijajua huko ndani ya vikao vyao hali itakuweje.
Bana mchungaji, watu wamezoea kukuona ukija na taarifa.
Yeah.
Kila tunapokutana na wewe huwa unakuja na taarifa, tena taarifa mpya. Hem tupe taarifa.
Taarifa sio kupigana. Kocha kapigana na uongozi, si ndio taarifa mpya hiyo? Wanataka taarifa gani? Jana juzi walimpiga mtu, walimpiga Gamondi, alimpiga mtu kichwa mechi na Azam akadondoka chini. Hakuna maamuzi yaliyotolewa, hakuna chombo cha habari kilichosema. Alafu nashangaa hata nyinyi waandishi wa habari, kwa nini msingeuliza kile kichwa alichopiga Gamondi, mbona achukuliwa hatua? Nyinyi mko kimya.
Adhabu hajapewa.
Sio kamati inasema, nyinyi mnasema mpaze sauti, lakini ingekuwa ni Simba mngekuwa mmepaza sauti. Kwa nini mambo ya Simba mnatoa nje sana, ya Yanga mnaacha? Juzi kampiga mtu kichwa, hamjasema. Jana wamepigana, mbona hamsemi? Mpaka mimi nje niseme. Yale kwa mambo mabaya mnaniambia mimi niseme. Yale nyinyi hamtaki kusema. Kwa nini msiseme? Na vipande hivi mna tabia kuvikata. Msikate. Jana wamepigana jana. Na kocha wanamhesabia mechi. Maana yake ana mechi hiyo, wangu ukifika na biashara imeishia hapo hapo. Hiyo ndio Simba Sports Club nayokuambia, mabingwa namba 7 kwa ubora barani Afrika. Hilo mnasahau sana kusema. Yaani Simba ni namba 7 kwa ubora barani Afrika.
Hakuna mdudu yoyote ukanda huu ambaye anatufikia sisi. Yanga ni ya 13. Ndio maana siku ile nikahoji kigezo gani cha CAF, kwa sababu mimi naisemea mpaka CAF. Kinawaambia Yanga wagombee kwamba timu bora barani Afrika. Ameingia kama vipi, kama nani? Kwa sababu kwenye 10 bora hayupo. Labda kwenye 20 bora. Kwa sababu kwenye 10 bora hayupo, utamuingizeje Yanga Afrika? Kwa hiyo kwa ujumla kipigo cha jana kimewadhalilisha Yanga Afrika na udhalilishaji bado utaendelea.
Bana sawa, umekuja baada ya hiyo taarifa, mpo kileleni, mnaongoza ligi kwa pointi 25. Michuano ya kimataifa inakuja sasa, Simba hii ambavyo unaitazama.
Hakuna mechi ambayo ilikuwa ngumu kama ya Libya Tripoli. Ndio mechi ilikuwa tough sana, ambayo ndio walisajili wachezaji kwa hela nyingi kuliko timu zingine, wakina Constantine sio kina nani hawafikii wale. Libya Tripoli walipigana kwa sababu gharama walioingia ya kuwasajili wakina Mambulumbulu wale mabwana. Mambulumbulu mimi namuita Mambulumbulu. Yule kasajiliwa kwa bilioni 4. Ndio huyo huyo. Wewe mwenyewe ushamuelewa. Kwa bilioni 4. Leo hii inafikia hatua timu ile inatolewa katika hatua za awali. Ile kitu iliwakasirisha sana. Sasa kama Simba aliweza kuwatoa wale, ni nani ambaye anataka kutuzuia? Ndio maana kocha wa National wa Zamaleki mechi na National walivyocheza, baada ya mechi kuisha akaulizwa kwenye ile finali ya Super Cup, wakaulizwa ni mechi gani ambayo itawasumbua kwenye kombe la shirikisho. Akasema ni Simba Sports Club from Tanzania, kwamba ndio timu ambayo itatupa wakati mgumu na tunategemea tutacheza nao finali. Maana wakina Constantine ni wadogo sana. Sisi tumecheza na kaka zao, wakina Mwesi Haji, akina nani. Kwa hiyo wale ni wadogo mno. Kwa hiyo finali itakuwa Simba Sports Club. Hii naishikilia hapo, nashangaa kila siku naisema.
Na Zamalek.
Nashangaa siku kila siku naisema kwamba finali ya shirikisho itakuwa ni Simba na Zamalek. Sasa hivi nikitoa kitu kinakuwa. Mimi nashangaa ndio maana sasa hivi watu wananipigia simu kutoka wengine Uganda wapi, kwamba mchungaji, kwa nini kusema kitu sasa hivi kinakuwa? Niwaambie Yanga wanakufa juzi wamekufa. Sasa hivi nitakuwa sisemi. Juzi tena Uganda, Kenya, wengine kutoka Kericho huko wananipigia simu.
Unapokea simu kutoka
Mchungaji, kwa nini ukisema inakuwa? Jana hata nimesema niko kwenye redio moja akasemaje? Jamani leo naona kama mtu anafungwa nyingi kama vituko vile. Yeye kafungwa nyingi. Kwa sasa hivi ikifika mechi nitakuwa sisemi. Kwa mtu wa Yanga akasema bwana ukiendelea na tabia hiyo tutakuonyesha. Nikamwambia mimi mchungaji, kuonyesha hamwezi. Mimi nitaendelea na moto huu mpaka mwisho. Mpaka mnyoshe mikono. Maana mimi niliamua kuwa mchungaji wa nini? Wa Simba Sports Club. Kuna timu moja imeniomba niende yani waseme kwamba yani mchungaji kwenye timu yao, nikamwambia haiwezekani bwana.
Ukawa mchungaji
Nimekuja huko kwa gharama. Kwa hiyo bwana mimi nimekaa kipindi kigumu, nimeisemea Simba kipindi kigumu, niacheni sasa hivi nile raha, niacheni sasa hivi mchungaji nijitambe, niacheni mchungaji sasa hivi nijisikie, nitembee mabawa yakiwa juu, niacheni maana nilikuwa na wakati mgumu mno.
Uenjoy.
Sawa, wawakilishi sawa kimataifa, kuna michuano ya kimataifa kwa maana kwamba kombe la shirikisho Simba, ligi ya mabingwa wapo Yanga. Kwa fomu ya wenzenu na
Kwa kifupi tu Yanga robo finali haendi, yani tusiende mbali.
Anaishia group.
Yanga robo finali Kwa timu ile hawezi kwenda.
Kwa nini?
Robo finali inaenda na timu ambayo ina uwezo, timu ambazo zina wachezaji vijana. Sisi wachezaji vijana ndio wengi kwenye timu yetu. Ni hakuna vijana pale, mimi nitakuhesabia. Simba mzee ambaye anatarajia kustafu ama tunamuona atampa mafao yake, labda ni Ngoma tu. Lakini wachezaji wa Yanga ambao watapewa mafao yao kuanzia mwaka kesho wanajulikana. Babu Chama, Babu Pacome, Babu Aucho, Babu Azizi, Babu aletoka wapi Chamazi, Prince Dube.
Azizi gani?
Seziki.
Kwa hiyo unaona kijana yule, wadogo zake wote wako Ulaya, huyu ndio mzee peke yake libaka.
Wangapi?
Wakasema na Ulaya uziki kwa sababu ni umri umeenda.
Aziz Ki.
Ya, kwa hiyo wanawazee hawa ndio wanaowatesa Yanga Afrika pale. Alafu kipa naye sio mdogo yule bwana yule.
Unamtaja paka Aucho. Nani?
Mimi juzi nilikuwa nabishana na watu nikamwambia Pacome mimi nikivaa jezi.
46
Nikasema nikivaa jezi nikapaka ile bleach juu. Nikasema na Pacome mimi nachukua namba.
Yaani kwamba ukipaka bleach mchungaji wewe na Pacome.
Yaani nipange bleach kama anopaka yule, nivae jezi. Alafu tuseme Pacome na yule nani kijana? Mimi kijana.
Pacome.
Ipo kwa unajua kumuona jirani hivi.
Pacome anakuzidi umri.
Mkubwa yule bwana kwenye 43 44, yule ndio umri wake sahihi. Ya.
Aucho.
Aucho kama kawaida 46 45 anachezea hapa. Ni mtu mzima yule. Yule atakuwa 80 na ngapi? 86 au 80 83 au 81.
Ah, ni 83 yule.
Ya 83.
Passport yake
Sasa mdogo huyo. Ni mtu mzima. Sasa angalia vijana huku Simba. Kuna yule Naom namba 3 umeona juzi.
Lakini umemwacha pale.
Ile leo tofa juzi.
Valentino Nouma.
Valentine Nouma. Yule ni miaka 18. Yule alistahili bado aendelee kwa shule.
Darasa la 7 ile.
Sio umeelewa? Alistahili bado aendelee kwa shule. Umeona mtu anaitwa Jean Charles Ahoua.
Yule form 1.
Hapo wasemi Ahoua anasema aha.
Yule atakiwa kwa form 1 yule.
Yule kijana. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Akajefa.
Okajefa si ndo form 2 kabisa.
Wale wadogo kabisa.
Form 2 kabisa.
Hapo mwana hata Kagoma.
Yusuf Kagoma form 3 yule.
Hamza Mashaka.
Hamza si darasa la 7.
Kwa hiyo timu yote imejaa kuanzia 23 kushuka chini. Kwa hiyo vijana lazima watatuofa vitu vingi na ni timu ambayo itatupa mambo makubwa kwa muda mrefu.
Mchungaji yote 9 lakini 10 ni kwamba kweli Yanga kufungwa ndio nyinyi mfanye sherehe.
Sisi tunafanya sherehe kwa vitu hivi. Ngoja nielewa. Kwanza waliweka wimbo kwamba huu wimbo kwamba Yanga itafunguaje na nani atakuja kuifunga. Wao wana jukumu Kwa rekodi zao. Yaani Yanga ana jukumu kwa rekodi zao. Yaani kwamba hii itafunguaje? Wametusumbua wewe. Mimi nyumbani kwangu mpaka ameniwekea dirishani kabisa niliwekea nani? Speaker. Yanga hii itafungueje? Itafungueje? Yaani nusu saa nzima itafungueje? Na mimi juzi nimechukua ile ya nani?
Ya tunamani.
Na mimi nimeongezea dirishani. Jamani asanteni sana, Mungu abariki. Nimeshiba biriani. Ninamshukuru ndugu yetu.
Vipi kwanza sherehe vipi? Bado zinaendelea labda kwa wanasimba wengine?
Na sijakoma. Kwa sababu tuna kipindi hapa cha nini? Cha likizo, tuna likizo. Kwa hiyo mpaka likizo itakapoisha. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea
Wataweka wapi sasa sura zao au wahame mji kwa
Sasa hivi wavumilie na sisi tuvumilia. Wavumilie, ni kipindi chao. Mabaya yamehamia kwao, mazuri yamebaki kwetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.